Wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika. Kama unavyoona nipo naelekea New Free Zone Hotel, na hapa kubwa zaidi ni kuzungumzia Ngara Talent Search ambayo itafanyika siku ya tarehe 28 ya mwezi huu, yani inamaanisha Ngara Talent Search Appreciation, yani siku ya kuwa appreciate wale wote ambao walihakikisha Ngara Talent Search inafanikiwa. Na kama unavyoona hapa kuna view ya mabasi haya ni Luxury, na yenyewe yatakuwa yanapaki hapa na ni miongoni mwa watu ambao wataenda kuzungumziwa humo ndani, wanafanya huduma ya kusafirisha abiria kutoka Kabanga au Ngara moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Yani maana yake kwa sasa usafiri sio wa kusuasua wala sio wa kuungaunga. Ungana nami Mwafrika kuelekea eneo la tukio, naelekea New Free Zone Hotel.
Asante ndugu wanahabari, wananchi wote wa wilaya Ngara, mbele yenu naitwa Oswald Fanuel Madandi almaarufu MC Oswald. Niko mbele yenu kwa mara nyingine tena kuwajuza ambayo kama waandaaji wa mashindano ya Ngara Talent Search 2026 kuhusiana na kile ambacho kilichofanyika. By the way, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kilichofanyika kwa ajili ya mchakato mzima, kwa ajili ya washiriki ambao walioweza kuingia na hatimaye tukapata mshindi. Tuko Kabanga New Free Zone Hotel kwa ajili ya tukio kubwa ambalo litakaloenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa 8 2026. Jambo ni kubwa kuhusiana na Ngara Talent Tour kwa wasanii washindi ambao walioshinda kuzungukia wilaya na vitongoji vyake kuonesha kile ambacho majaji kwa maana ya kuwachagua na kufanya vizuri. Kama nilivyoeleza, jambo ni kubwa. Of course Ngara Talent Tour itaanza tarehe 28 kama nilivyoeleza hapa Kabanga New Free Zone Hotel. Tunawakaribisha sana. Siku hiyo kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yatakayofanyika. Jambo la kwanza, performance za wasanii ambazo zitakazoonekana siku hiyo, lakini pia kutoa vyeti vya appreciation, vyeti vya pongezi kwa wadau, kwa wadhamini wote ambao waliotusapoti kuhusiana na mchakato mzima wa Ngara Talent. Hivyo basi, ewe mkazi wa Kabanga, ewe mkazi wa Ngara mjini, ewe mkazi wa Rulenge, ewe mkazi wa Benako, tunakukaribisha. Lakini kama nilivyoeleza, Ngara Talent Tour ni mchakato ambao utakoanza kufanyika kuanzia tarehe 28 na kuendelea. Hivyo tutazidi kuwapa updates zote juu ya mchakato mzima wa Ngara Talent Tour ambapo itapokuwa inafanyika kuanzia kwenye ngazi ya vitongoji vyote, hususan kwa maeneo specific ambayo yatakayoelezwa. Hivyo tutaanza hapa New Free Zone Hotel. Ukiangalia tuko na watu wengi ambao kwa maana ya viongozi, hususan meneja, mwandaji mkuu wa mashindano ya Ngara Talent, lakini pia na katibu wa shirikisho la wanasanaa wilaya ya Ngara pamoja na dada yetu pale kutoka New Free Zone Hotel. Moja kwa moja nikiwa kama mwandaji mkuu wa mashindano ya Ngara Talent Search 2026, shukrani zangu za dhati ziende kwa watu wote ambao waliosapoti. Kwanza kabisa kwa wale ambao waliojitokeza wakaacha muda wao wakaja wakashuhudia fainali ambayo iliyofanyika katika ubora, lakini pia viongozi wa chama na serikali ambao walioweza kuhakikisha jambo hili linaenda kwa ukubwa. Nikianza kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM mkoa wa Kagera, ndugu Faris Burwani, tunakushukuru sana brother kwa support yako ambayo uliyoifanya kwa ajili ya mashindano haya. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ngara Mathias Kahabi, mzee wetu, tunakushukuru sana ukiwa kama mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama, usalama kweli siku hiyo uliimarika, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara Dr. Jason Baemu, tunakushukuru sana kwa zawadi zako ambazo ulizozitoa kwa washindi, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Ngara ndugu Solomon Kimilike, tunakushukuru sana. Wasanii waliweza kukaa kambi, wasanii waliweza kula kwa sapoti yako. Ofisi ya utamaduni kwa kuhakikisha vibali vyote vinasimamiwa, jambo linaenda, tunashukuru sana. Mheshimiwa Diwani kata Kabanga Afizi, my brother, tunasema asante.
Kwa kila kitu ambacho kilichofanyika siku hiyo. Tunawashukuru wadau wetu wote, wale wote ambao walitushika mkono, wadhamini. Tunawakaribisha siku hiyo. Pia kutakuwa na zoezi la ugawaji vyeti vya appreciation ya kushukuru kwa mchakato mzima wa Ngara Talent ambao uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 6. Lakini tarehe 28 mwezi wa 8 tunawakaribisha sana kwa ajili ya kujionea burudani za Wanangara na wageni ambao watakaoalikwa, kwa maana wasanii, ili kuweza kuona fursa mbalimbali kwenye sekta ya sanaa wilaya ya Ngara. Tujivunie vijana wetu. Niseme asante. Naitwa Oswald Madandi, mwandaji mkuu wa mashindano ya Ngara Talent. Nasema asanteni na Mungu awabariki.
Nashukuru MC Oswald kwa makaribisho yako ya dhati. Nashukuru waandishi wa habari ambao mmeweza kufika siku ya leo katika tukio letu. Jina langu naitwa Faraja Bagege, ni katibu mkuu wa shirikisho wasanii wilaya Ngara. Kama nilivyotangulia kusema, founder wa Ngara Talent Search MC Oswald. Tutakuwa na tukio la Ngara Talent Search Tour ambalo tutazungukia tarafa zetu au wilaya yetu ya Ngara kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2026. Kwa mapenzi ya dhati tuwashukuru New Free Zone Hotel kwa kuweza kutusupport, kutupa ukumbi na mambo mengine kuweza kufanya shughuli zetu hapa. Hivyo tutumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wote ambao mlitushika mkono, na kama nilivyotangulia kusema makamu mwenyekiti na founder wa Ngara Talent Search kwamba tutakuwa na tukio la kuwapa vyeti vya pongezi wale wote ambao walitushika mkono wadhamini, kwa sababu pasipo wao ili jambo sisi lisingefanikiwa. Kwa kweli tuwakaribishe sana Wanangara wote. Kutakuwa kuna burudani, waliweza kuhudhuria tarehe 28, tarehe finali ya mwisho ya tarehe 28 mwezi wa 6.
28 mwezi wa 6.
Nadhani kile kitu ambacho kilifanyika hapo kule Mora ndio kitakuja kufanyika hapo kwa kubwa zaidi. Hivyo tuwakaribisheni sana. Tutakuwa na wasanii 10 wa Ngara Talent Search, kuanzia wale washindi walioingia tanili tatu bora pamoja na wale wengine ambao walianzia mshindi wa 4 mpaka mshindi wa 10. Na maana wote 10 tutakuwa nao pale kwa ajili ya kutoa vipaji vyao, kuonesha vipaji vyao na kutupa burudani Wanangara. Watasindikizwa na wasanii maarufu. Tutakuwa na Jandu, huyu ni msanii wa hip hop kutoka wilayani Ngara. Tutakuwepo naye Dainizo, tutakuwa naye Wiz9, tutakuwa naye Ben Puiti, tutakuwa na wachekeshaji wetu Kenny pamoja na Yona Mdudu na wasanii kutoka Burundi, nazungumzia Sandra pamoja na Bobo. Hivyo tuwakaribisheni sana. Tutakuwa na matiketi. Tutakuwa na tiketi za aina tatu kama sio nne. Tiketi ya kwanza itakuwa ni ya VVIP class ambayo itakuwa ni shilingi 40,000, ambapo hii hapa itakuwa ina ofa ya sehemu ya chumba cha kulala, utapata breakfast, utapata na vinywaji, na tukio letu litaanza mida saa 1, ina meza tukufikia mida saa 5 tutakuwa tumemaliza ile shughuli kubwa na rasmi, ili wageni na watu wetu wa heshima ambao mnaweza kwenda kupumzika, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu. Nadhani kuanzia saa 5 mpaka muda huu hapo tutabaki na burudani kutoka kwa ma DJs wetu kutoka hapa Free Zone Hotel na ma DJ mbalimbali ambao tutashirikiana nao siku hiyo. Hivyo tutumie muda huu kuwakaribisha sana, na kwa mtu yote ambaye anataka kushiriki anaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0678181864. Muda wote na saa yote unaweza kutucheki kwa maelekezo zaidi, na tiketi zinaanza kupatikana hapa hapa Free Zone Hotel kuanzia siku ya kesho Jumamosi mpaka siku ya tarehe 27 siku ya Alhamisi. Tunawakaribisheni sana, asanteni.
Asante sana waandishi wa habari, asante sana waandaaji wa Ngara Talents. Kwa niaba ya mkurugenzi wa New Free Zone Hotel, tunapenda kuwakaribisha katika shindano hili itakayofanyika tarehe 28 katika ukumbi wa New Free Zone. Sisi kama New Free Zone Hotel tumejipanga kutoa huduma mbalimbali ikiwemo chakula, malazi na burudani. Hivyo basi sisi kama wafanyabiashara, lakini pia kama wadhamini au wawezeshaji wa shindano hili, tungependa kukaribisha wote ambao wanapenda sana tamasha hili, hata ambao hawapendi pia wafike, watajifunza kitu, maana kuna faida kubwa sana ambazo zinakufanya wewe ukanufaika wewe na ndugu yako pia. Lakini pia sio tu, karibisha uongozi mbalimbali wa wilaya hata mkoa, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali nao pia mnakaribishwa sana. Free Zone Hotel ni kampuni ambayo inajishughulisha sana huduma sana sana za binadamu kama malazi, chakula, lakini pia usafiri.
Tuna usafiri wa kutoka Kabanga kwenda Dar es Salaam upo, lakini pia pote ulipo unapata usafiri wa kuja katika hoteli yetu. Sio hilo tu, tunakuwa na burudani mbalimbali hasa wakati wa weekend. Hivyo basi ukifika Free Zone Hoteli hutojutia. Tuna ulinzi wa kutosha, tuna huduma nzuri, lakini pia tunajali sisi wateja wetu. Karibuni sana. Tarehe 28 kutafanya kazi kubwa sana hasa katika kujali wateja wetu ambao wamealikwa na wamealikika kufika hapa. Nashukuru sana uongozi wa Ngara Talent Search. Shukrani.
Karibuni New Prison Hotel. Kwa majina anaitwa Happiness Joseph. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa New Prison Hotel, napenda kuwakaribisha sana tarehe 28 kwenye jambo letu. Karibuni sana. Hapa New Prison Hotel kuna huduma zote mtakazozihitaji wateja wetu. Karibuni sana. Huduma zetu na huduma ya vyumba, chakula. Huduma zetu zaidi tutakuwa na free parking, free wifi na free breakfast. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umepata kusikia yale waliozungumza hawa mafunda ama waanzilishi na wasimamizi wa Ngara Talent Search. Na leo wamezungumzia swala zima la namna gani wanaenda kufanya kutoa vyeti vya appreciation. Na nyuma kama unavyoona nipo New Free Zone Hotel na manager naye alipata kuzungumza namna gani huduma zinapatikana, lakini pia miongoni mwa wahudumu wanaopatikana hapa nao wamezungumza namna gani wamejiandaa kuwapokea wale wote watakaofika siku ya tarehe 28 mwezi huu. Mimi ni Mwafrika, endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.